Atukuzwe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa wema wake na fadhili zake tele mno ambazo tumepata tena. Juma limeanza vizuri baada ya kumaliza na wikendi. Tunashukuru Maulana muumba mbingu na nchi kwa wema wake na fadhili zake tele ambazo tumezipata kwa wakati huu. Tunatazama mwezi huu jinsi umekimbia mbio mno, na tunaona jinsi tunaelekea kukamilisha, maana ni bayana ya juma la kukamilisha mwezi huu, mwezi wa 8. Ninashukuru sana. Kuna wale ambao tumekuwa nao tangu mwezi ulipoanza tukitangaza baraka za mwezi wa 8, na tumeona mkono wa Mungu ukiwa pamoja nasi na hata kibali chake Jehova kikiwa bado kinakuwa juu ya maisha yetu. Ni uwepo wake mkuu ambayo Bwana amenipa mimi kibinafsi kufika siku na kuiona siku iliyo bora nzuri ya kupendeza hivi. Ya siku zote tunaambiana na kutazama maandiko, maana Biblia ni bayana ya kitabu kilichokubalika dunia nzima na kina mafunzo. Hata kama kimefanyiwa utafiti na kurekebishwa na hapa na pale na kuondolewa bayana ya maandiko na mistari kadhaa na uzito wa maneno, lakini mwisho wa safari kimebaki kuwa kitabu kitakatifu kinachokubalika dunia nzima. Ukiangalia mwanzo wa kitabu kile cha Biblia kutoka Kiebrania kuja Kigiriki kuja Kiaramic mpaka kufikia lugha yako ya kinyumbani, hakiwezi kuwa jinsi ilivyokuwa kioriginal mwanzoni. Kuna jinsi kimefanyiwa upungufu wa maneno na watu na hata vitabu vingine kuonekana kupotea, lakini imesalia kuwa neno la Mungu, na Mungu amelisaidia. Pumzi itokao katika maandiko imebaki thabiti milele. Ndivyo ninavyokuambia siku zote, penda kuishi kulisoma neno la Mungu. Jinsi unavyoamka asubuhi na kuvisoma vitabu vya kawaida, kusoma magazeti na vitu vingine, pia unapoamka majira ya asubuhi mapema, tena hekima na maarifa yako ikuelekeze mbio kulisoma neno, itakuwa ni baraka sana kila kuchao. Siku zote mimi huwakumbusha jina langu. Jina langu ni Ndeva Mathew. Namshukuru Dadi kwa kunipa platform ambazo naweza wafikia maelfu ya watu na mamilioni ya watu. Kila wanapopitia katika zile ambazo ni video zangu. Nashukuru wale ambao wana comment na kufanya kuwa jambo la maana sana. Pia ninaweza kuwapa nambari yangu ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Ikiwa pengine una swali lolote, uko huru kuuliza. 0719 580 928. Baraka mno ambazo Bwana ametukirimia. Nini ambayo Biblia inasema leo katika maandiko matakatifu? Kitabu cha Injili, mwandishi Mathayo, mmoja wa wanafunzi wa Yesu aliyefanya kazi ile ya utoza ushuru. Alipokutana na Kristo akaiwacha kazi ile na akaanza kuhubiri Injili. Nashukuru sana, anaandika maneno ya Kristo yatokayo katika kinywa chake Yesu Kristo. Mambo mazuri sana. 18:18. Amini nawaambieni, yeyote mtakaye yafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Na yeyote mtakaye yafunga kule duniani, mtakayafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa kule mbinguni. Tena nawaambieni ya kwamba wawili wenyu wakitakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nalo ndilo nitakalolitenda kwa wakati huo, maana ni pamoja nao. Jehova Mungu muumba mbingu na nchi alibariki neno lake. Ninatamka baraka hizi. Bwana afungue malango yako yaliyofungwa, akupe uwezo wa kusonga. Bwana akunyoshee nyota yako ikaangae. Nyota yako ikanapoangaa, mwanga wako uonekane. Natamka baraka hizi ya kwamba Bwana alinde watoto wako na kuwatunza wakati huu na msimu huu wa mtihani wa kumaliza maliza, ili waingie katika madarasa mengine. Bwana wape neema ya usafiri, maana wanasafiri kurejea shuleni, maana ni back to school. Ninatangaza urejesho mkubwa juu ya maisha yako. Mungu akuhifadhi sana. Kila kilichofungwa kama kilifungwa lango moja, Bwana afungue malango mengine 7. Kutana na baraka zilizoinuliwa milele. Mahali wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya Kristo, yu pamoja na wao. Nina tamanio langu ni moja katika kusanyiko hili, Mungu Baba akudhihirishie ya kwamba yu pamoja nasi. Usihofu wala kuogopa siku zote kulingana na majaribu yatakayokuja mbele yako. Yanaweza kuvunja moyo, lakini songa mbele ukiwa na matumaini. Mungu yu upande wetu, na zaidi ya yote tutashinda. Asante sana kwa lanja wa nzuri na neno hili ambalo umelipokea majira haya ya mchana. Mungu wa amani akubariki na kutende mema unapoendelea kumtukuza na kumtumikia. Asante na karibu. Langu jina Ndeva Mathew. 0719 589 28. Kwa swali lolote tuko radhi na tuko hapo kwa ajili ya kujibu. Mbali nayo tena, usichoke kusimama na kituo hiki kwa wakati wowote tunapokuhitaji, maana pia tunatamani kuvuka na kufika FM. Ni baraka mno. Ikiwa unaweza simama nasi kutupate mtambo wa nguvu transmitter, itakuwa ni baraka sana. 45 61 46 8, that is till namba yetu. Barikiwa sana na uwe na mchana mwema na lunch njema, lunch bora nzuri ya kupendeza.